Nina mtumaini kwamba umeamka salama. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Bwana katika nyumba hii Mungu wetu, tukiwa na shauku kutoka kwako, kama vile Mungu uliamua kuwagawanya baraka siku ya leo. Mungu, tunajua kwamba uko mahali hapa, tuko mbele zako Mfalme, tukinyenyekea mbele zako Baba, tukikuuliza tu Bwana ukafungue masikio yetu ya ndani tukaweze kusikia kutoka kwako Bwana, na tukaweze kutii neno lako Bwana wa mabwana. Tunapoenda kusikia neno likawe msaada katika familia zetu, likawe msaada katika kazi ya mikono yetu, likawe msaada kwa ajili ya kukua katika roho. Asante Mungu kwa sababu umekusudia kutenda mema, na sasa Mungu tuko mahali hapa tukikupokea. Mungu wangu na Baba yangu, mimi ni chombo tu ambacho kinaenda kutumika katika madhabahu haya. Naomba unitumie kama vile upendavyo wewe, napungua wewe Mungu ukaongezeke, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, na tuseme amen. Mpigie Bwana makofi mazuri, mpigie Bwana makofi mazuri kanisa. Haleluya. Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama. Karibu sana kwa kiti chako na ukautege masikio yako ukaangalie Mungu anataka kusema nini juu ya maisha yako. Kuna siku moja nilikuwa nikienda kazini na nikawa katika barabara ninaona njia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa naangalia nasema, kama si nilikuwa na macho. Haleluya. Na hata kama kuna macho alafu kuwe na giza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa na macho lakini tena kuwe na giza. Sijui kama kuna kitu naweza kuona, na kama nitaona kiwiluwilu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaona kingiza ngiza hivi, kama kuna mtu anakuja, nitaanza kuona ni kama kuna kitu kieusi kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba bila kuwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila kuwa na nuru katika macho yetu na maisha yetu, sidhani kwamba tunaweza kuweza kufanya nini? Kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni kwamba Mungu atufungulie macho tukaone. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuishi katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kutembea kama vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuchukue Biblia zetu, wewe uko mahali hapa. Nataka tuanze na Isaia 60 hapo tu mstari wa kwanza hapo. Sijui kama kuna mtu yuko tayari kutusomea hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine awe amefungua Mwanzo pale Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wawili wataweza kutusomea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matumaini yangu Pastor Samuel yuko tayari, si ndio hapo? Isaia 60 kuanzia hapo moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imependeza mbele za Bwana katika siku ya leo ili tukaweze kujifundisha neno la Mungu kulingana na mapenzi yake. Haleluya. Isaia 60 hapo moja hapo tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, utatusomea maandiko. Pastor Irene, ama nisome mwenyewe? Isaia 60 60 60. Alafu tunaanza hapo mwanzo hiyo moja.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Haleluya. Biblia inasemaje? Tuseme sote.
Ondoka uangaze, Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia aondoka, haleluya, uangaze kwa kuwa nuru yako, Bwana Yesu asifiwe, imekukujia. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kutoa neno hili alikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Alikuwa anaongea na mtu aliyekuwa amekaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amesimama mahali hajui aende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani ndio akamwambia nuru yako imekuangazia? Ni kwa sababu ule mtu alikuwa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikuwa gizani na ndiposa alikuwa ameketi tu, hakuna kitu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahali hapa tunaweza kuwa katika nyumba ya Mungu tukigojea nuru ya Mungu iangaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anatumaini kwamba siku ya leo nitapata kikombe cha chai, lakini ametazama kona zote hajaona kitu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ujumbe unasema kwamba tuondoke. Ondoka wewe ambao ulio usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unaona ya kwamba hauna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unaona umefika mwisho, ndiye ninaongea na wewe kwamba uamuke na uondoke, maana nuru yako imekuangazia na utukufu wa Mungu. Haleluya. Yaani hujakuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hujaondoka ukiwa jinsi ulivyo, umeondoka kwa sababu kuna nuru, kuna nguvu, kuna utukufu wa Mungu umekujilia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema nini ndugu yangu, wewe unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumeanza safari ya kwenda mbinguni, lakini kuna mahali tumefika tunaona ni kama hakuna kitu tunachokiona kikifanyika. Haleluya. Unapojaribu kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema omba na utapewa, ombeni nami mtapewa, bisheni na mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unabisha lakini bado unakuta mlango bado umefungwa. Haleluya. Nataka nikutie nguvu, nikwambie ondoka sasa. Sasa ninataka utoke pahali pale ulipo uanze kuona kitu kingine tofauti. Hebu twende katika hiyo Mwanzo 1 ili tujue kitu gani kitaweza kutusaidia tuweze kuondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1 hapo. Tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsomee hapa basta.
Mwanzo.
Mwanzo 1 hapo tuendelee.
Sorry. Mwanzo 1:1.
1:1.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso na vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu amekuumba wewe na akakuweka kachiweni. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuokoa akaweka kila kitu kikiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo Mungu alikuwa ameumba mbingu na nchi, kulikuwa kumefanyika nini? Kumejaa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kumejaa giza na Roho wa Mungu alikuwa ametulia tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu alikuwa ametulia akigojea tu aambiwe fanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anangojea neno la Mungu liseme.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, kinywa cha Mungu kiseme, na kiliposema kilisema nini? Haleluya! Mungu akasema na iwe nuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbele kuna nipendeza hiyo ile nasema kwamba na Mungu akaona nuru ikawa njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasikia ndani ya moyo wangu kwamba nuru inapoingia kwa mtu, giza linaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akalisema hiyo, akaiambia hiyo nuru, hiyo giza. Haleluya. Akasema na kuwe na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa na nuru. Na Mungu akaona ni njema. Sijui kama kuna mtu ambaye angependa giza. Hapa kuna mtu ambaye anaweza sema mimi napenda giza? Haleluya. Hakuna. Kwa sababu hata huyo Joy alikuwa amesema ameinua mkono maana hajui tunasema nini. Tu pale ndani ya nyumba kwa taa zime hivi. Unakutaka kila mtu anakimbia kwa mamake na babake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hakuna mtu anapenda giza. Hata Mungu hakuipendeza. Alipoumba mbingu na nchi, alikuta aliona hakukai vizuri. Maana hata kiangalia hivi haoni kuna mti. Unajua alipoumba, alipojenga, alipoumba kulikuwa na maji na ardhi na kila kitu. Haleluya. Lakini hakuwa anaiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nuru haikuwako, kulikuwa ni giza ilikuwa inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Giza ilikuwa inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaona kama vile mimi naona. Wewe umepitia gizani tangu lini? Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwako ukaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukatembea katika giza. Haleluya. Hiyo giza ni nini? Nataka kusema mchana wa leo. Giza, kuna watu wanaweza sema kwamba basi mimi ninaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji anasema ati dunia kumejaa giza. Aje? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilipokuwa sijaokoka, Bwana Yesu asifiwe, nilikutana na mtumishi wa Mungu akaniongelesha jinsi Yesu anaweza badilisha maisha yangu. Haleluya. Akanionyesha jinsi Yesu alipokufa msalabani kwa ajili yangu ili niwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa na maswali mengi nikamuuliza, wewe unaniambia unataka niwe na uzima, ni uzima gani ambao unaosema? Na mimi bado mimi nasikia niko mzima, mimi sina sijaumwa mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unaweza kumwambia ndugu ya kwamba Yesu anakupenda, njoo ukampokea Yesu, maana Yesu akiingia ndani yako maisha yako yatabadilika. Anaona huyu mtu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anaweza kuwa anakuhukumu wewe unayemwambia, maana yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu yuko gizani, hata umwambie Yesu anafanya nini? Hata umwambie Yesu anaweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia anasema, bwana, huu ugonjwa ambao nimeambiwa wa kansa, haleluya, na ninasikia kulingana na watu na nimeona na nimeshuhudia na macho yangu ya kwamba watu wanapougua yaani waanze kusema rambirambi, unaanza kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza safari ya kwenda mbinguni, haleluya, ama huko kuzimu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna watu wako katika giza, kama vile mimi nilipokuwa gizani, nilipokuwa naona mtumishi wa Mungu ni kama anataka tu niokoke ili nikaweze kwenda kujaza kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ati tu huyu pasta anataka ili niwe ndio mshirika ndio aweze kuwa na kula fungu la kumi langu na sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo na umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Yaani mimi nakataa kumpokea Yesu na niko katika kifungo cha umasikini. Na ninanisemea kwamba mimi niko na uzima. Uzima uko wapi? Na wewe bado ni masikini.
Wewe unaombaomba. Haleluya. Haleluya. Wewe uko katika hali ya kuenda ukiomba Mungu, nipe mkate, nipe mkate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema wewe uko sawa. Ndugu yangu, uko gizani. Na acha nikwambie, kama nuru haitakuangazia, haleluya, hata uinuke ukisema tunasikia tuambie tuinuke, tuanze safari. Hata kama tutasimama tuanze safari, lakini tuwe tuko gizani, urongo, hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko duniani unatafuta pesa, bila Yesu, hizo pesa utazitafuta, lakini dakika mwisho zinaishia hapa hapa duniani. Lakini yule aliye na Kristo, haleluya, yule ako na Kristo, hata fedha zikiisha, haleluya, yuko na uzima wa milele. Huu uzima ndio ninaongea. Kuna mtu mahali hapa amejaribu vyovyote vile atakavyofanya ili damu yake isimame. Haleluya. Amejaribu juu chini, ameenda mpaka kotini, ameenda mpaka wazee wa mtaa, ameenda mpaka kwa majirani, ameenda kwa masangazi watu, akijaribu kuregesha familia yake, anajaribu kuwa pamoja na mumewe ama mke wake, lakini wako giza, kila mtu anaenda kama kipofu. Haleluya! Yaani mke anaambia utii mume wako. Haleluya. Anasema mimi nitii mtu kama huyo, siwezi nyenyekea chini ya mwanaume kama huyu. Haleluya. Maana ukiangalia wewe unapowekelea hapa mezani noti, wewe ndio unatawala. Sasa utatii namna gani? Haleluya. Roho ya kiburi inaingia ndani ya huyu mtu. Familia ilikuwa imebarikiwa. Haleluya. Wametafuta fedha, wametafuta kila kitu, lakini kwa sababu katika ndoa yao iko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa iko gizani, hata watafute mali namna gani, dakika ya mwisho inaishia kuwa kotini. Mke amestaki mume wake na mume amestaki mke wake, akisema leo tunataka tuachane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, naomba tu uinuke, ondoka, utoke katika giza ukaangaziwe na Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini? Ya kwamba nasema ya kwamba sisi bila nuru ya Mungu, bila nuru ya Mungu hakuna kitu tunaweza fanya. Biblia inasema Yesu akasema, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu ni nuru ya ulimwengu? Kwa sababu yeye alikuwako tangu mwanzo, na Mungu akasema sasa na nuru iangaze katika dunia. Haleluya. Na nuru ikaanza kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kuona sawa sawa, akaanza kusema na kuwe na miti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na miti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na kuwe na milima. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa na milima. Haleluya. Akatenganisha maji na ardhi, maana hakukuwa kitu kimewekwa in order. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kuweka vitu in order baada ya nuru kuingia, nuru kuingia ndani ya mtu. Wache nikwambie, kila kitu kinaanza kupangika sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni umasikini ulikuwa umekuadhiri, Yesu akiingia ndani yako unaanza kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona kumbe hapa hivi ni ili uwanja wangu huu uko hapa hivi, kama pale Pastor Vincent pale, unaanza kuona hapo, unaona nimeweka kageti hapo hivi. Haleluya. Hapo unaweza kufungua kaduka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa watu wanasema hakuna makastoma, ni kwa sababu Mungu amekuongoza na wewe umeona vizuri. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Umeona vizuri, umeona kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa watu wanatoka huko kwa kina Kiroba wanakuja kwa Pastor Vincent kununua chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ulipokuwa unaanza ile kazi ulikuwa umeiona. Kuna mtu anaenda mizani tu, anaenda tu, nataka kuanzisha biashara, Anafungua biashara mchuku karanga, 2 days maana kwa gizani anaona hii ni kama hiyo, hii ni kama nilikosea, anaanza anaacha hiyo. Anaenda kuuza marundo, anakaa kidogo akiuza marundo kidogo, maana yuko gizani. Anaanza kuona ai, ni kama hii bado sio hiyo. Unaanza sasa kuenda kuuza mahindi. Mahindi choma, mahindi choma, mahindi choma, mahindi choma. Kidogo kidogo unaona ai, Bwana Yesu asifiwe. Siombe Mungu tu akufungue macho. Haleluya. Maana Mungu aliponena nuru iwe, aliona sawa sawa na akaanza kujenga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na kuwe na ndovu, ndovu zikawa. Haleluya. Na kuwe na ndege za angani, ndege wakawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo kazi ya nuru inapokuingia ndani ya moyo wako, ile kazi yako ni kuanza kusema kuanzia leo roho ya umasikini ondoka, na inaondoka kweli, kwa sababu umeiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu umeiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeiona, umeona oh, kumbe mimi nimekuwa katika hali ya umasikini kwa sababu mimi ni mkono gamu. Haleluya. Mkono gamu. Hata ukikutana na kiwete pale Kongowea, Bwana Yesu asifiwe. Unaenda tu barabarani unaona mama hapa amekaa tu, jamani, maskini wa mtu, jamani, anakwambia nipe shilingi hata kakumi. Wewe, haleluya, unasema ah, wewe wakati sisi tunatafuta umeketi hapa tukuletee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka. Kumbe Mungu alikuwa amekuzungumzia, amekwambia wacha kuwa na roho ngumu, achilia hiyo kumi yako na mimi nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Achilia hiyo kumi ambao iko kwa mfuko. Wacha kusema ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema hii ni mimi nilikuwa nimetenga kwa sababu ya kununulia mtoto wangu peremende. Haleluya. Roho Mungu amekuzungumzia, amekwambia ndugu yangu, bariki huyo mama. Wewe unasema hapana, kwa sababu uko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Uko gizani, huoni baraka. Basi yaani mtu haoni baraka katika hii nyumba ya Mungu. Hii imejaa baraka, lakini hii nyumba unakuta watu wako tu hapa vipofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wako tu vipofu, yaani hata hawajui jioni na asubuhi na mchana hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawajui time ya ibada, hawajui time ya kuomba, hawajui time ya kuja kufanya kazi hapa, hawajui kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani maji tunangojea mpaka Kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Aje aweke hii malango rangi. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa alafu unasema Kinywa, oh, ule Kinywa unaona ni kama ana kiburi, hata hawezi kusikiliza mtu, hata Kinywa alifanya yake. Anavuna. Bwana Yesu asifiwe. Alivuna. Yeye kazi yake hata kama hayuko hapa, nakwambia alifanya kazi yake na akaondoka. Akahakikisha nyinyi mnapoita Mungu hapa, mnaposema na Mungu shuka, anashuka anakutana na mlango wa Kinywa unametameta. Ako wapi Kinywa? Baraka zako kwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali hapa, sijasema ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kuhusu nuru. Nuru ikikuangazia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikikuangazia hautakuwa na mambo ya kuumwa ati oh, ni siku ya mkesha mpaka mtangaziwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ati mpaka mchungaji aje atangaze ati kwamba kutakuwa na mfungo. Haleluya. Ati tutafunga. Bwana Yesu asifiwe. Hautangojea pasta aseme saa ya kuingia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati tutafunga. Bwana Yesu asifiwe. Hautangojea pasta aseme saa ya kuingia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana nuru yako imekuangazia. Uko pale unasikia sasa ni wakati wa kwenda kuomba masaa ya saa 9. Yaani unasikia Mungu anakuambia amka umuite Mungu naye, alafu sasa wewe unasema ah, mimi sasa ni time yangu ya kumalizia ile njia namba 5. Kumbe Mungu alikuwa anataka uamke ili waweze kusema katika jina la Yesu.
Hizo maroho ambazo zinatawala mji wa Kajiweni, tunaomba zote zikasambaratishwe katika jina la Yesu. Lakini sasa wewe kwa sababu uko gizani na uko katika mahali umefunikwa kabisa, umelala, hauoni kitu, unastukia tu mchawi ametangaza, amesema kuanzia leo watu wa Kajiweni wote ambao wanayesimama katika huduma na wale wanatembea wote wawe chini yangu. Sasa unakuta unashangaa roho ya uchawi imetoka wapi? Unakuta yani usiku unanyongwa, imetoka wapi na umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka, wewe ni mtu wa kwenda mbinguni, na wewe ni mmoja wa kutolewa mapepo. Pepo ziliingia saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe, yaani pastor akiinua hivyo akisema katika jina la Yesu pepo toka, unakuta yani mahali hapa kila mtu ameanza kurukaruka kifanya fanya hivi. Sasa hizo pepo, haleluya, na wewe umeokoka, zimetoka wapi? Yaani wewe ni kumaanisha wakati ulipokuwa unastahili kuomba masaa ya saa 9, maana wakati huo ndio wanaachilia, wewe ndio umepiga ile ya njia namba 5, naye roho wa uovu anaingia, anakaa ndani yako. Sasa pastor akisema toka, sasa wanaanza kutoka mapepo wale walikaa ndani wako usiku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tumuombe Mungu atuachilie nuru yake iingie ndani ya maisha yako. Haleluya. Tamanio la moyo wangu ni kwamba mtu aliyeko mahali hapa asibaki kuwa wa kawaida. Haleluya. Usibaki mtu wa kawaida, kwa sababu Biblia imesema kwamba tuondoke, maana nuru yetu imetuangazia, nuru yako imekuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utatembeaje kama kipofu? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hiyo siku nilipokuwa natembea hivi, Mungu alinionyesha vitu vingi sana. Ni kumbe ndiposa mimi hapa ninapoomba namwambia Baba, ninaomba unipe gari, hata baiskeli sinunui, kwa sababu hata hiyo gari unaiomba utaipata vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuipata kwa sababu wewe kipofu, unaenda hivi, unaenda hivi. Yaani unapoomba unaomba maombi ya kuteleva huku na huku, hujui uombe nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaomba tu mradi uombe. Nilijihurumia sana. Yaani ati itakuwaje ninaomba katika jina la Yesu jini litoke, kumbe nakemea jini, kumbe si jini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakemea jini na kumbe si jini. Haleluya. Nasema jini, jini toka, jini toka. Kwa sababu natumia akili zangu zile nilisikia pastor akisema toka, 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 unashangaa atoki. Mnakuja mnamwekea sijui miguu, mnamwekea sijui, mnampiga na maji na bado astuki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu, huyu mtu unamwambia jini toka, ama unaombea awe na utajiri. Kitu cha kwanza, huyu mtu unamwombea ili atajirike, na wewe ni mwizi wa fungu la kumi. Wewe pastor uko hapo sasa unakemea roho ya umaskini. Toka roho ya umaskini, toka roho ya umaskini. Na huyu mtu maana yuko gizani, yeye ni mwizi wa fungu la kumi. Na huyu mtu hajafunguliwa, ako gizani, atafanikiwaje? Pastor, wewe mwenyewe, eh? Kweli tu Mungu anaenda na kulingana na maagizo yake. Amekwambia tii, nami nikubariki. Wewe hautii, sasa utabarikiwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe unaombea mtu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor anang'ang'ana hapa akiomba, oh, katika jina la Yesu. Baba, naomba ubariki watu wangu. Baba, naomba ulembeka. Na kumbe wale ni waasi. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaombea muasi, mtu ambaye hasikii, alitumwa. Haleluya. Si alitumwa, si nyinyi mmetumwa. Si mmetumwa mje hapa karibia.
Mkamtumikie Mungu. Sasa kutumika kwenu kwa umekuja ukifika pale hivi wakumbuka, oh, nilikuwa nikutane na mama fulani, ukadivert kaelekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu mtu alifanya nini? Mtu anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu huyo mtu. Huyo mtu mtumishi wa Mungu alipokuwa akiomba, anamwambia Mungu onekana. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia huyu Mungu alimwambia sasa utamwombea mpaka lini? Haleluya. Huyu mtu utamwombea mpaka lini? Na yeye mwenyewe nilimtuma aende akaue kila kitu, akamalize, amebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu alienda kule na ni kweli alienda. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile umekuja hapa. Haleluya. Ni kweli uliambiwa uje kanisani ukafika. Lakini Mungu akasema maliza kila kitu. Maliza ni nini? I surrender all to God. Haleluya. Lakini umebakisha. Umebakisha kale kachuki kidogo, unasema kananisaidia saa zingine watu wakija na nini nasimama, usinitishie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa peana yote. Haleluya. Umebakisha. Unasema hii Bwana sitaipeana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huyu mtu abakisha? Kwa nini unabakisha ile dhambi ambao unaifanya? Haleluya. Hiyo umeambiwa wacha. Kama hivi watu hapa wameambiwa mara nyingi, acha, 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 acha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mchungaji amenyamaza sasa, hata sasa amekaa sasa kuangalia. Sasa nitafanyaje sasa? Haleluya. Amekwambia acha, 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 acha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hauachi. Hata Mungu akuja hapa na viboko akutandike, bado uache. Unajua kuna watu hapa, Bwana Yesu asifiwe. Watu hapa wengine wamepigwa viboko, wametandikwa kidogo warudi, lakini baada ya kurudi ndiye anaenda kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulikuwa Mungu amekupea kiboko tu kwa siku mbili, umekosa kibarua siku mbili tu. Oh, ukaingia Monday kazi, Tuesday kwa sababu umehasi hapa, anakupiga kiboko ya Wednesday, ukakosa kazi. Sasa Thursday wakasema hata hiyo kitu hatasitaki tena. Baada umrudie Mungu, ndio unaona watu wanaendelea wakizama kwa umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anakuja na kupiga na homa tu kidogo tu, unasikia ni kama wewe unasema tu ni magonjwa. Mungu anakupiga kidogo, rudi. Haleluya. Rudi, rudi kidogo. Lakini watu wasikia wanafikiri ni maisha na wanafikiri nature. Sasa yaani ukikosa kazi wiki hii unasema ni ati hiyo ni mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu, na unasema unastahili kuangalia ni je. Kuna siku moja nilikuja nikawa na hali fulani inanitembelea katika maisha yangu, na nikakumbuka, nikawa nikienda kuomba. Napoomba nikiwa nimejita piga magoti hivi, nikakumbuka, Mungu akaniambia, unajua kwa nini unapitia hali hii? Uliweka nadhiri, ulifanya nini? Yesu asifiwe. Ulipoweka nadhiri ulifanya nini? Sasa nikajiuliza, nadhiri gani? Nikakumbuka ya kwamba miaka ya nyakati hizo za mbele nilikuwa naenda Dubai nafanya kazi na ninakuja. Hiyo siku ninapofika, sisemi hivi ni ili ni kujigamba, ni nadhiri ambayo ninasema, ambayo nilikuwa nimeweka ndani ya moyo wangu na nikasema mbele ya kanisa ya kwamba Kila wakati ninapokuja, kila watu, hiyo siku ni siku ya kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni siku ya kusherehekea. Kwa hivyo hiyo siku watu walipokuwa wanaona Irungu amefika, walikuwa wanajua leo ni siku yetu kukula. Bwana Yesu asifiwe. Mikate, soda, pilau, nini, kila kitu watu walikuwa wanakula. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipofungua huduma nikakuja huku Kajiweni. Sasa nikachukua ile yote, haleluya, nikakuja hapa Chosen Generation, watu wakakula, wakasherekea, wakasherekea. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Basi nikawa mtindo wangu ni huo, haleluya. Yaani mimi nikienda nikirudi, bana niende kule kule nilitoa nadhiri. Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa napeana kwingine. Kaniambia unajua ulifanya nadhiri na wewe hukufanya. Sasa ndio unaona hii kazi inaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo nikasema kuanzia hapo, nikamwita mke wangu nikamwambia, unajua nini? Unajua hii hali tunapitia kwa nini? Kwa sababu sisi tuliacha njia ile tulisema, tukaanza kwenda njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukawa yani tunaona ni kama na ni kweli tulikuwa natoa kweli, mimi nilikuwa nakuja hapa kama vile nilikuwa nimesema. Haleluya. Nikasahau kwamba madhabahu yale niliyanenea si hii. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ambayo nilinenea ni madhabahu ya Third Generation. Pale ndipo nilikuwa nimesema kwamba nitakuwa mwaminifu kumtolea Mungu na kumtolea hiyo sadaka yangu ya shukurani. Lakini sasa nimekuja huku sasa nasema hapa ni the same same na huko. Nani anakudanganya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamuuliza Mungu nifanyeje? Mungu akaniongoza akaniambia fanya hivi, jitenganishe na hiyo, nenda ulivasi haya maneno kwa mchungaji. Na nikamwambia Mungu, naomba unifungulie mlango niende kwenda kazi, na nikienda nikirudi, kitu cha kwanza nitafanya kama vile ulivyoniambia. Wacha nikwambie, wakati huo kulikuwa ni ile hali ya kuwa hapana, tulikuwa kuna corona, alafu sasa ndio tumerudi, alafu sasa pasipoti yangu imeblokiwa, mimi siwezi kwenda Dubai tena. Haleluya! Na sasa kama siwezi enda Dubai tena, kumaanisha hali si sawa. Haleluya! Hapo ndio nilikuwa nakuambia, wakati unapopata kupigwa, unaposikia vitu zinaenda si sawa, je, ni wapi umeteleza? Ni wapi ambapo haujaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa uko katika giza, nakwambia utatapata sana, utajaribu hii, utajaribu hii, utajaribu hii. Hata wakati unapoomba ukiwa macho yako inaona, tunafunguliwa katika ulimwengu wa roho, unaanza kuona usiku mchawi akafanya hivi, kuna hali ambayo imevamia kama hivi saa hii, kuna roho imevamia kanisa, watu hawataki kuja ibada. Kanisa sifiwe. Watu wanataka wakae nyumbani. Kanisa sifiwe. Wacha nikwambie, wewe endelea na kukaa nyumbani, wacha endelea na kufunikwa na giza. Wakati utakuwa sasa huoni vizuri kabisa, sasa ukifungua macho hivi wataweke hivi hivi, hauoni kitu. Kanisa sifiwe. Yaani unakuta unajaribu hii haiendi, ukijaribu hii haiendi. Watoto shukuru wamefukuzwa, Nyumba ndio hiyo, hata sijui imetaka kuanguka, sijui hii nayo sijui imekaa aje. Hapo ndio utaanza kusema ni wapi, na hapo ndio unatembea kila mahali, unafikiri ni fungu la kumi, kumbe si fungu la kumi. Unafikiri ni sijui nilifanya nini, kumbe tu wewe wakati ule Mungu alizungumza na wewe wakati ule mwanzo, rudi mtoto wangu, rudi, rudi. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu aliniongelesha, nikasikia kweli hapo nimefanya. Hata hapa kuna mtu namsaidia. Kanisa sivyo? Kuna mtu alikaa hivi ndani yake akasema, nitakuwa mwaminifu kwa kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa mwaminifu. Haleluya. Lakini amefanya kazi, mara kesho yuko, mara kesho kutwa hayuko. Ndugu yangu, nataka uweze kuelewa ni nini ambacho kinastahili ukifanya, na nuru yako ikikuangazia, jaribu nuru yako ikikuangazia hivi, nakwambia hivi, nuru yako ikuangazie, utaona vitu ambazo hata wewe mwenyewe utaanza kujiuliza, na mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Lakini watu wako gizani. Basi watu wako gizani, giza ile noro, ile kubwa, yaani unaweza kushangaa 1 2 1 2 inafanywa 1 2 1 2, bado mtu hata hajaoga. Huyo hajaoga ndio anafanya blanketi test mic. Haleluya. Sasa uniambie wewe una expect huyo akuwe hapa by saa 3? Haleluya. Imagine wewe umeamka 6. Haleluya. Umeanza kujitayarisha, ukigojea saa 3 itakuwa uko na ni kweli saa 3 alikuwa, lakini hiyo masaa mangapi? Matatu. Sasa huyu mtu amesema wakati tunafanya 1 2 1 2 mic, ndio sasa hiyo saa 3 si ndio tuna test vyombo. Sasa ndio anapiga mlangeti, alafu hesabu masaa 3 atafika hapa saa ngapi? Bwana asifiwe. Ataingia hapa saa zile basi tuna ibada ya pili, na ndio huyo anataka sasa, ndio unakuta inua inua, angefika nyumbani nasema hiyo ibada ilikuwa poa, sijui huyu pastor alikuwa sijui ako nini sijui nini. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe huko na nafasi ya Mungu. Imagine wewe umemwimbia Mungu alafu uniambie ya kwamba wewe hauko gizani. Eh? Pastor, yaani wewe ukae tu nyumbani kuje saa 5 alafu niambie uko nuruni. Nuru. Uko nuruni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Uweza kuwa kweli uko nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kuna mwangaza, ndio nikasema watu wanatembea, lakini macho yao yamefunikwa, hawaoni kitu. Yaani mahali kama hapa Mungu amewainulia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Muje mumtukuze. Madhabahu inakaa inakuniwa na ndege hapa. Yaani imagine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuanzia hapa mpaka pale hivi. Yaani kila siku je, nikuulize, ndege mmoja amekuja pale, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mpaka Saturday. Just imagine. Nakwambia pastor, sikudanganya, unakuta maji ya ndege alikunya hapa Saturday ndio inafagiliwa. Wewe uniambia hao watu wako nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtu ako nuruni, ndugu yangu. Na si ati ameenda mbali. Yuko hapa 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 tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niambie ati Yesu yuko ndani yake. Na Yesu, ati Yesu yuko ndani yake anamuongoza. Si shetani huyo anatawala. Sisemi ati unatawaliwa na shetani, lakini usinichukulia makosa. Hebu tupige hiyo mahesabu. Nuru, nuru, haleluya. Na nuru ikiingia, mtu anaona vizuri. Unaona hii ni time ya ibada, unajua hii ni time ya kuomba, unajua hii ni time ya kutoa. Si lazima unajitayarisha. Hata kuna mtu mahali hapa hata hajui anamtolea Mungu nini, anafanya nini. Ile itakayetoka hata kama ni 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye hajajipanga kwa sababu yuko gizani, hata akiwa katika hali ile, hata nyumbani. Haleluya. Maana tumeambiwa nyumbani huko ndio kwenyewe, huko ndio kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta huyu mtu ametoka kanisani na vile anaongea, utamhurumia sana. Na ndiposa unaona hata tuhubiri namna gani, hata tuweke maspika zifike kule, hata spika ikiwa inaimba hapa inaisikika nini kule Kilifi, hakuna mtu atasikia. Atasikiaje? Na wale ambao wamemzunguka ambao ni waokole, wale wameokoka, tabia zao ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nuru itaonekanaje kwao? Yaani mtu akitembea hivi, basi ukitembea hivi huwezi tofautisha ameokoka na hajaokoka, wote wanafanana. Yaani unashangaa ikifika ni siku ya Sunday unamwona na kabaini, kwani yule ameokoka, anaenda kanisani. Alafu wiki nzima kanguo kamefika hapa mitaani, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maisha ni yangu, maisha ni yangu. Haleluya. Huyu mtu ni jamani, jamani, nauliza kweli kuna nuru hapa ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno maneno tunakuta ule mtu ambaye yuko pale hapo, yaani mtu yule anajulikana na kusambaza umbea. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anajulikana kusambaza umbea, yani nakwambia ni muokole. Alafu sasa ati twende pale Concordia. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua, inua. Anaangalia huyu anainua nini huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale watu wanashangaa, wanashindwa. Sasa wanatuambia tuokoke na hata afadhali sisi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi ambao tumeokoka, isiwe na nuru, si nuru ionekane at least. At least hiyo nuru ionekane, hata ukiwa unatembea hivi watu wanasema na ni kweli. Kama waokole ni hivi, basi twendeni huko. Lakini jamani, unakuta Imungu ndio huyo asubuhi, mguu kuanzia hapa mpaka hapa, vumbi tupu. Hata apige kiatu yake rangi kidogo, kiatu ni ile imekaa hivi, alafu ndio anasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Yaani wewe umeokoka na ndio umevaa matambara kama ndugu yako mwingine alikuwa anatuambia, anasema Bwana hizo matambara.
Matambaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokoka na tusiokoka sote tunafanana. Hata ukiulizwa huyu ndugu ni pasta, hata wale hata kule wakiangalia wajui aliokoka na asiyokoka, wote mnachanganya pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta wewe ni msichana ambaye umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi umevaa, alafu uanze kusema ati hawa watu wananitongoza. Si wewe mwenyewe umejianika, wanasema huyu ni chakula tukule hii. Unaanza kusema watu hayana heshima, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine, eh? Wewe kama msichana mzuri umeokoka, umevaa nguo nzuri, hata ule boy akikuangalia kukupiga chichi haiwezekani. Anakuja na heshima zake, anakuuliza, "Dada, ni vipi? Mambo namna gani?" Poa. Sasa ninaenda na hata akisema anataka, anaona hapa si ile vile unaona, si ile ambayo unakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu jinsi wewe umejiweka. Mimi nasikia tu nifike hapo, kwa sababu ndugu yangu alikuwa ananiambia waambie, lakini nikasikiza, ati waambiwe hata kama wanajua, bado waambie. Huo msemo umenijenga sana. Yaani hapa hata kama wanajua kumtumikia Mungu kuna faida, lakini bado uwaambie, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana sitaacha kukuambia ya kwamba wewe rekebisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha tu jinsi unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi vile unajitumikia Mungu, badilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli siwezi kukuamulia vile utakavyomtumikia Mungu, lakini nakuambia hivi, inuka, nuru yako imekukujia. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yako imekukujia na uinuke uangaze, uangaze, matendo yako yaanze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposimama mahali hivi, hata ukisema Bwana Yesu asifiwe, wanasema kweli huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ingine pasta mwingine akawa anasema akikutana naye town usimsalimie Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anaweza kumharibia. Bwana Yesu asifiwe. Ako sokoni, alafu unakuja kumwambia Bwana asifiwe. Huyu mtu kweli ako na nuru kweli? Hataki kukaa nuruni, anataka akae huko gizani huko. Yaani Bwana Yesu asifiwe ni kanisani, lakini huko taoni pastor ati Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza anaangalia nani yuko hapa, asije akasikika na huo mrembo, aulizwe, "Aya, kumbe umeokoka." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni matendo yetu yaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu yaweze kuangaza, kwa sababu kuhubiri kwetu hatutahubiri kunena tu peke yake, pia matendo yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Chosen, wacha niwaambie, Mungu amefungua malango ya mbinguni kuachilia baraka katika hii nyumba.
Lakini yule atakayepata hizo baraka ni yule atakayefunguka macho aone hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakayeona ya kwamba hii madhabahu, unajua hii madhabahu yaani nakwambia mnastahili kuwa mnashindana hapa. Pastor Vincent, yaani hapa inastahili mnashindana. Mimi ndio nasafisha hiyo madhabahu leo. Ni mimi. Yaani nakuta hapo mpaka kuwe basi aje amue. Nasema hapana, hiyo hivi. Lakini hapa unakuta yaani jamani. Alafu sasa nimeuliza tu swali tu ya ujinga. Hii hata kama sijai kwenda kwa mganga. Ukienda kwa mganga mahali ametengeneza madhabahu yake, kuna siku anakosa kwenda hapo? Yuko pale usiku na mchana, na kama ni sadaka anaitolea. Kanisa sifiwe. Na ile kuna mimi naangalia ijapokuwa mimi sijaenda huko, naonaga TV, naona vile wale unajua watu wameshaenda kwa waganga wana hiyo picha vizuri. Ijapokuwa nilienda tu siku moja, lakini hiyo niliona tu ni mti tulienda tukawa tunazunguka hivi. Lakini unakutana kuna ingine imetengenezwa, kumewekwa vitambaa vizuri, alafu hiyo kumezungukwa, alafu kumewekwa tu vitu hivi, vitu tumewekwa hapo, kama hatukuwekwa in order, tunapangiliwa. Kale kakitu kuna mahali kanawekwa, kale kakaa kapoti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kale kanawekwa mahali fulani, hawezi kuchukua kawekwa juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa kufanya hiyo kazi ukaweka hapo. Na ni nani? Kuhani. Ndio. Kuhani wa hapo. Huyo mganga ndiye anafanya hiyo kazi. Sasa sisi hapa sote ni watumishi mahali hapa. Hii nyumba ya Mungu, hii maua sijui nani aliweka hapa. Ni nani aliweka hii maua hapa? Ni nani aliweka maua ya hapa? Eh? Hapa leo imewekwa na nani hapa? Mama Kembiti. Na hii stand iliwekwa na nani hapa? Haya, na hii nayo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na hii pulpit imepanguzwa na nani? Yaani kila kitu ni Mama Kembiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si watu wa Mungu turekebishe, si ndio? Turekebishe, maana nimesema kwamba baraka za Mungu zimeshuka hapa, lakini hakuna mtu anaziona. Mama Kembiti peke yake ndiye anaziona. Just imagine. Sasa kuna mwingine anaanza kutukana kimoyomoyo. Sasa alikuja kutusomea ama alikuja kutuambiaje? Haleluya. Yaani wewe baada wewe uone makosa yako, unaanza kuona pasta ni kama amekuja kutuonea, kutupiga vita. Sasa kuna mwingine anasema kuanzia leo mimi kesho sikuji hapa. Haleluya. Mwingine anasema sasa hivi pasta huyu ameambiwa. Mimi mwingine hapa mimi hata hiyo kitu nimeenda hivi. Ndio hata mimi sijui, hata sijui ni nani anafagiaga hapa. Sijui ni nani, lakini huyu ndio nimeona nimeuliza. Hii nyumba iko na kila mtu na hapa hakuna mtu ambaye Si mhuduma. Jamani, situpiganie hizi maspika. Nani atakuwa, yani spika zimekaa hivi, yani mpaka Pastor Irungu aje azipanguze. Haleluya. Hapa kuna mtu anajua kufunga vyombo? Kuna mtu anajua kufunga vyombo? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Hizi vyombo zimekaa ziko, nyinyi wote mnajua. Wewe unajua? Usiseme unajua. Na wiki nzima hizi vyombo zimekaa hapa. Yeah, sasa no. Na yeye ni technician. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nyumba iko na wahuduma. Just imagine vile tuliacha Saturday, Sunday. Ndivyo hivyo tuliacha hivyo. Jamani, Yesu asifiwe. Hata Mungu akiwa mbinguni anashangaa. Niliachilia baraka pale watu wachukue, hawataki kuchukua. Kwa sababu wako wapi? Si wahurumii, si kwa hurumii, nasema si ati nawagombanisha. Mimi kuelezea na waelezeeni jamani, tokeni gizani. Haleluya. Ninakukumbusha tu, toka huko kwa giza. Nuru yako ikutokea. Na nuru ni kwamba ni siku ya leo uache hiyo. Useme mimi kuanzia hapa. Mimi kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuanzia leo nitabadilisha. Yaani hii nyumba, yani inastahili, yani hii nyumba inastahili, yani ukiangalia hivi. Hii nyumba imekamatwa kivyovyote vile mpaka unashangaa hii nyumba inakuanga aje? Maana mnashindana kufanya hiyo kazi. Ukiona hizo baraka ziko hapa. Nimejaribu kuambia ndugu yetu Kenya alifanya kazi na akaondoka. Ushaisikia mmoja akisema nini? Na anakula tu vizuri. Maana alikuja kwa muda wake. Jerry, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukija hapa usiangalie mwenendo ya watu hawa. Ukiangalia mwenendo wa watu hawa utaacha. Wewe ndio utumikie Mungu kulingana vile Mungu atakufungua macho yako uone. Tuache kwenda kama vipofu, kwa sababu mpaka unajua kipofu, Bwana Yesu asifiwe. Kipofu mpaka aongozwe na mtu ambaye anaona. Haleluya. Si ndio? Yaani mpaka pasta, maana pasta ndio mmemfanya kuwa ndio macho yenu. Akisema twendeni hivi ndio mnaenda. Twendeni tukaombe ndio mnaenda kuomba. Wewe huwezi kujipeleka. Ukamwambia Mungu leo, ukasikia Mungu anasema leo ninafunga. Hapa wiki hii nani amefunga? Unaona? Watu wawili. Na hawa hawakutangaziwa, si ndio? Hamkutangaziwa kwamba kuna kufunga. Hao wengine walikuwa kama hata mimi nikiwa ndani. Mimi sikufunga, mimi hiyo nimekuja ikiwa hapa. Ninauliza nani amefunga na mimi mmoja wao sijafunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ninaongelea neno ndilo linafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapoongea hivi bado niko gizani kwa sababu Biblia naongea vitu vingine nazifanya mimi mwenyewe kwanza. Lakini siwezi kataa kusema kwa sababu Mungu amesema niseme. Haleluya. Amesema niseme, na hata kama nimeniongeleza mimi, maana hiyo yote nasema hapa, wiki nzima sijaonekana hapa. Kwani ndio hizo vyombo zifungwe leo? Na mimi natoka kilomita ngapi? Haleluya. Basi naenda kuja kanisani natumia kilomita ngapi kuja hapa? Yaani mpaka yaani juzi yaani Imagine mpaka sasa naanza kujiuliza swali. Yaani wakati nilipokuwa nakaa Bombolulu, yaani nilikuwa nalipa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nalipa. Yaani nihakikisha sasa niulize sasa hiyo pesa ambao tulikuwa tunatumia uko nazo? Na hiyo ulikuwa unamtumikia Mungu, unamtumikia kweli sasa? Na useme ukweli. Useme ukweli. Ile ambayo yani wewe hata tukitoka kule kwa nasema mimi nikienda nitamtumikia. Hata watu wa hapa Kajiado, nyinyi hapa. Mlisema pastor ukija sasa tutakuwa mganga, tuko na wewe baba tu baba. Sasa imagine wakati ule hata madhari basi pastor hakuwa karibu, mlikuwa mnajikakamua kidogo at least. Just imagine. Mungu atusaidie jamani. Yaani sasa nakumbuka, lakini nilikuwa nasema nikienda Kajiado nitakuwa na kila siku crusade, kila wiki crusade. Crusade gani tumefanya? Yaani mwaka mzima crusade mbili. Tena hiyo ilikuwa tu ni by the way kuona haya. Yaani nimeona haya tu. Na nikitoka kule nilikuwa nasema kila saa, ati nilikuwa nasema kwa sababu sasa mimi nitakuwa karibu, sasa mimi nitakuwa naenda hata bila wao. Naenda tu pale hata mimi sihitaji wao sasa. Mimi nasema hiyo nilikuwa nasema. Sasa leo sasa iko wapi? Hiyo hata afadhali useme nimejaribu hata kamoja, hata kale kamuta kunusa hivi hakuna. Kuna siku hata moja Musa Ezekiel wangu ameenda kwa pale akiwa peke yake. Hata afadhali ile wakati ule wa mwanzo, maana nakumbuka nilienda kule juu nikiwa peke yangu, tukawa na watoto. Na sasa hiyo basi nilikuwa peke yangu na nimetoka huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni nini kinatukula? Giza, giza tu. Giza, hata tukiwa hivi hatuoni kitu, hatuoni, tuko tu tunatembea tu kama vipofu. Tunatembea, si kuomba, tunaomba tukiwa vipofu. Wewe unaambiwa uombee chakula, unaombea mkate. Wewe unaambiwa ombea ugonjwa, unaombea umaskini. Haleluya. Naona sasa shetani akiwa mbinguni anacheka. Anacheka, anasema angalia vile wamechanganyikiwa. Haleluya. Angalia vile wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa, yani wewe unatakiwa unaambiwa unataka nini? Unataka nini? Unaanza kusema oh, mimi utaulizwa wewe nini? Unaulizwa wataka nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukija hapa kwa maombi, ukisikiza yale watu wanaomba, utahurumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu, hakuna mtu anaelewa anatakiwa kuomba nini. Na ndio maana tunaambiwa tunaomba maombi na hata haijibii kwa sababu tumeomba vibaya. Kuomba vibaya si ati unaomba tu kwa sauti kubwa, wenyewe wanasema unajua hata unaweza omba na sauti kubwa mtu akiwa kwa kilofas. Ah, katika jina la Yesu navunja. Unavunja nini ndugu yangu? Hii Ya kuvunja ni kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii si ya kuvunja, ni ya kutenda. Hiyo kitu ondoke. Wewe unasema unavunja. Unajua kuna watu wametoka hapa wameenda kwa Ezekiel, ataenda kuvunja roho ya maskini. Na hiyo roho ya maskini wenyewe hawajajua siri inatakiwa. Wewe umeenda tu umesikia watu wanaombewa na umeenda kuvunja madhabahu ya umaskini, na hujui kwamba wewe ulikuwa utoe tu kama simu kama hii, umeambiwa na Mungu, toa hiyo simu uweke pale kwa madhabahu na mambo yako kuisha. Wewe unaona hey, simu yangu hiyo peke yake, hiyo simu hapa inawezekana. Basi akaende na simu yangu, yaani atembeage na simu yangu akiwa hivi ameiweka. Unajua mapasta wengine wanawekaga simu hapa kama tano hivi zimejaa zimepangwa na Ezekiel wallet simu. Bwana Yesu asifiwe. Sema basi aende na dakika. Hapana, hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Basi utaenda sana, utaomba sana, utafunga kweli, na dakika mwisho unatoka huko ngolila, umerudi hapo umekonda, na bado mapepo inakuvinya, unachanganyikiwa mpaka unasema hakuna Mungu. Mjaisikia mtu ameokoka amesema hakuna Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa hivi ukiwauliza, je, Mungu yuko? Anakwambia hakuna Mungu. Maana amepelekwa mpaka amejaribu vyote, ameenda kwa wasijui kwa mganga, hata huko ndio ameona at least kidogo. Haleluya! Maana hana imani na Mungu wake, amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kuchanganyikiwa mpaka hata hajui anataka nini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tu nuru iweze kuangazia watu wakati wetu, tuache kukaa, yaani tunaposema tu kila siku tunasema tutafanya, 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 tutafanya na hatufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wacha ni unajua ninataka kumaliza, lakini nasikia ingine inakuja. Haleluya. Nataka kumaliza, nasikia ingine inakuja. Sasa si tusimame tu, kwa sababu nikiendelea ni kama nitakuwa ninaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikianza kuendelea tena, maana nasikia tu kuna kitu ninataka, lakini naona ninaweza kukula muda wenu. Kwa hivyo tusimame sote, kila mtu anajijua, wewe unajijua, wanijua vyema Bwana,